Ukuaji wa kiroho. Tulisema kwamba ukuaji wa kiroho ni ukuaji wa ufahamu. Ukuaji wa kiroho ni ukuaji wa ufahamu, ukuaji wa akili, ukuaji wa akili. Ngoja nifanye hivi, nikupe Biblia, sio? Yeah. Okay, utaitumia hii hapa. Ukuaji wa kiroho ni ukuaji wa akili, ukuaji wa fahamu zetu. Haleluya. Ukuaji wa kiroho sio ukuaji wa hisia. Na ukuaji wa kiroho sio uwezo wa kufanya jambo lolote lile, ingawa uwezo wetu wa kufanya mambo ya rohoni unategemeana na ukuaji wa kiroho. Kwa hiyo ukuaji wa kiroho unaweza kuchochea uwezo wetu wa kufanya mambo ya rohoni, lakini kuna wakati tunaweza tukafanya mambo ya rohoni lakini hatujakuwa kiroho. Kwa nini? Kwa sababu tutakuwa tunayafanya mambo hayo pasipokuwa na maarifa sahihi ya neno la Mungu. Ukuaji wa kiroho ni ukuaji wa ufahamu. Fungua kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili. Waraka wa kwanza kwa Petro sura ya pili, angalia mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, tumefika waraka wa kwanza wa Petro sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, tumefika wote hapo? Anasema, basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Wekeni mbali uovu na hila yote na unafiki na husuda na masingizio yote. Baada hapo mstari wa pili anasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Nilisema kwamba Mtume Petro anaandika hii barua ni kwa watu waliookoka. Kwa hiyo anaposema hila, unafiki, husuda na masingizio, sio vitu ambavyo vinatokea katika jamii ya watu ambao hawajaokoka. Hii ni kanisani. Sawa? Sasa mstari wa pili anaeleza ni kwa nini hivi vitu vinatokea kwa watu. Ni kwa sababu hawajakuwa katika wokovu. Kukua kiroho na kukua katika wokovu ni jambo moja. Naposema yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ana maana kwamba tamani neno la Mungu halisi. Kwa neno la Mungu halisi unaweza kukua kiroho. Kwa hiyo kinachotukuza kiroho ni neno. Ufahamu wa neno ndio unaotukuza kiroho. Na tulizungumza kwamba tunaposema kwamba ufahamu wa neno ndio unaotukuza kiroho, ni ufahamu kuhusu nini? Ni ufahamu kuhusu wokovu. Ufahamu kuhusu wokovu. Kadiri unavyoujua wokovu ndivyo ambavyo akili yako inavyoongezeka, ndivyo ambavyo ufahamu wako unaongezeka. Ufahamu wako ukiongezeka, tunasema umekuwa kiroho. Ufahamu wako juu ya wokovu. Wokovu ni nini? Tunasema kwamba wokovu ni kuokolewa na kuwekwa salama. Hiyo ndio maana ya wokovu. Na huu usalama tunaozungumza ni usalama kutoka kwenye adhabu ya dhambi. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Mathayo 1:23.
Mathayo 1:23. Kabla ya kusoma 23, angalia 21. 21. Mathayo 1:21. Anasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa hiyo tunapomtazama Yesu ni lazima tumtazame katika wokovu. Sawa? Na huu wokovu ni kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi. Hili linapaswa lisitoke kwenye akili yako. Kazi ya Yesu ni kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi. Hiyo ni namba moja. Sasa anaposema atazaa mwana nawe utamwita jina lake Yesu, maana ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao, maana yake anatoa kazi ya Yesu Kristo. Yesu alikuja duniani kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi. Kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi. Na tunapozungumza kuhusu kuwaokoa kutoka kwenye dhambi, haina maana kwamba Yesu alikuja duniani kuwafanya watu wasitende dhambi. Nataka uweze kunielewa hapo. Alikuja kuwaepusha na adhabu ya dhambi, sio kuwafanya wasitende dhambi. Kwa nini? Kwa sababu mtu anaweza akaokoka na akatenda dhambi, si ndio? Sasa Yesu alichokuja kukifanya ni kukuepusha na adhabu ya dhambi. Adhabu ya dhambi ni nini? Mauti, si ndio? Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Hiyo ni Warumi 6:23. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Sasa Yesu alivyokuja, alikuja kufa kwa ajili yako, kwamba ili wewe usiadhibiwe kwa ajili ya dhambi, Yesu aliadhibiwa kwa ajili yako. Sasa huu ni ufahamu ambao unapaswa uwe nao katika akili yako. Angalia kitabu cha Yohana 1:29. Yohana 1:29. Yohana 1:29. Tumefika hapo? Anasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ni Yohana Mbatizaji. Ukisoma hii habari kutoka mistari ya kabla ya huo, utaona anazungumza kuhusu Yohana Mbatizaji. Amemwona Yesu, anamtambulisha kwamba ni mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Dhambi ya ulimwengu anachukua vipi? Je, anafanya watu wasitende dhambi? Hapana. Anachukua adhabu ya dhambi. Hiyo ndio kazi ya Yesu, adhabu ya dhambi, kwamba watu waliokuwa kwenye dhambi na ambao wapo kwenye dhambi, badala ya kuadhibiwa kwa ajili ya dhambi zao, Yesu anaadhibiwa. Sasa kinachowaepusha watu na dhambi ni imani katika Kristo. Unapoamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na akafufuka ili mimi nihesabiwe haki, unaokoka. Kwa tunapozungumza kuhusu wokovu sasa, tunaopasa kuukulia ni kupata maarifa juu ya Yesu alichokifanya. Alifanya nini? Alituokoa kutoka kwenye dhambi kwa yeye kufanyika dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tusihukumiwe kwa ajili ya dhambi. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorintho. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Sura ya 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili sura ya 5, tuangalie mstari wa 20 na 21. Mstari wa 21, Wakorintho wa pili. Anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, Ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Waraka wa pili kwa Korintho 5:21, si ndio? Sawa. Anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Maana yake kuna mtu ambaye alikuwa sio mwenye dhambi, akafanyika mwenye dhambi kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako, ili wewe uchukue nafasi yake. Yanaitwa mabadilishano ya ajabu. Na hiyo ndiyo neema ya Mungu. Tunapozungumza kuhusu neema ya Mungu ni pale ambapo Mungu amechukua nafasi yako ya dhambi, wewe uchukue nafasi yake ya haki. Kwa hiyo Yesu alikufa kwa ajili yangu. Ndio maana tunapozungumza kuhusu msamaha wa dhambi, msamaha wa dhambi ni wa milele. Ndio maana Biblia inasema hivi, kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee. Hiyo ni Yohana 3:16. Bali awe na uzima wa milele. Maana ya milele ina maana kwamba hicho ni kitu kisicho, hakina mwisho. Msamaha wa dhambi hauna mwisho. Sasa ufahamu wako unapoongezeka katika haya, tunasema unakuwa kiroho. Hiyo ina maana gani? Unaweza ukaomba muda mrefu lakini hujakuwa kiroho. Sawa? Unaweza ukafunga, inawezekana siku 21 kavu, lakini hujakuwa kiroho. Kwa nini? Unafanya mambo hayo pasipo ufahamu, pasipo maarifa, pasipo kujua kwamba Mungu amefanya nini kwa ajili yangu. Nilikuwa nawapa mfano mtu mmoja, nilikuwa naongea naye, akaniambia kwamba mimi napata changamoto sana. Kila nikipanga kwamba ninataka nifanye maombi ya mfungo, mume wangu ananiudhi. Mume wangu akiniudhi, ninaahirisha kufanya maombi. Mtu wa namna hiyo ana changamoto gani? Hana ufahamu juu ya kazi ya Mungu katika Kristo. Yeye anahisi kwamba Mungu anajibu maombi yake kwa sababu ana amani na mume wake. Anahisi kwamba Mungu anajibu maombi yake kwa sababu ya matendo yake. Ndio maana kwa sababu ameudhiwa anasema siombi. Sasa na shetani sasa akishajua kwamba huo ndio udhaifu wako, ndio kila ukipanga maombi atakuwa anasababisha mume wako akuudhi ili usifanye maombi. Kwa nini? Amejua kwamba wewe ni mtu ambaye unaenenda katika mwili, unataka kuhusiana na Mungu kwa matendo yako. Nikaanza kumfundisha haya kwamba unapaswa ujue kwamba mahusiano yako na Mungu hayajajengwa katika msingi wa kwamba una amani na mume wako au huna amani naye. Yamejengwa katika msingi kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Yamejengwa katika msingi kwamba Yesu alipofufuka alikuhesabia haki. Nini maana ya kuhesabiwa haki? Kuhesabiwa haki ni uwezo wa kusimama mbele za Mungu. Kwa unayeandika, nataka uandike hii. Haujaja na daftari leo? Gladness, hujaja na daftari? Yeah. Kuhesabiwa haki ina maana ya uwezo wa kusimama mbele za Mungu pasipo hatia, pasipo uduni, pasipo kujihukumu. Hiyo ndio inaitwa kuhesabiwa haki. Anaposema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye, ana maana ya kwamba sasa sisi tuweze kusimama mbele za Mungu pasipo hatia, pasipo uduni wowote, pasipo kujihukumu. Kuhesabiwa haki. Usipoelewa maana ya kuhesabiwa haki, maombi yako yanapoteza ufanisi. Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unapima uwezo wa Mungu kujibu maombi kulingana na matendo yako, ili hali Mungu hahusiani na wewe kwa sababu ya matendo yako, anahusiana na wewe kwa kile Yesu alichokifanya. Yesu alifanya nini? Alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Kwa hiyo maana yake, ikiwa umekosana na mume wako au la, Bado una uwezo wa kusimama mbele za Mungu kuomba. Kwa nini? Sio matendo yako yanayokuhesabia haki. Ni nini? Imani katika kazi ya msalaba. Ukuaji wa kiroho ni kuongezeka katika maarifa yako katika haya ninayozungumza hapa. Angalia kitabu cha Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza kwa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza, sura ya kwanza. Tuangalia mstari wa pili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa kwanza, nitasoma na mstari wa pili. Mstari wa pili. Yatamanini maziwa ya akili, ili kwa hayo mpate kukulia. Kuweni katika fahamu zenu. Fahamu zenu zikue, zimjue Mungu, zijue Mungu alifanya nini. Angalia Yohana wa kwanza 2:1 na 2. Anasema, watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Tumeiona hiyo? Ameandika ili msitende dhambi. Anaendelea kusema, na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Mstari unaofuata, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote. Nimewaandikia, nazungumza na watu waliookoka. Hii barua haizungumzi na watu ambao hawajaokoka. Ni watu walio, kwamba nimewaandikia msitende dhambi. Lakini ikitokea mtu akatenda dhambi, asiseme kwamba Mungu ameniacha. Aone kwamba tunaye mwombezi kwa Baba. Hii neno mwombezi hapa halina maana kwamba Yesu ukitenda dhambi anaenda kumwambia Mungu msamehe. Linazungumzia kazi yake ya uwakili. Kazi ya wakili ni nini mahakamani? Anamtetea mtuhumiwa mbele ya hakimu. Kwa hiyo Yesu Kristo pia kazi yake ya msalaba inachokifanya ni kukutetea wewe katika eneo la dhambi. Ndio maana kuhesabiwa haki sasa kunakuja kwamba Mungu anapokutazama wewe anamuona nani? Yesu. Hakuoni wewe, anamuona Yesu aliyechukua nafasi yako. Kwa sababu akikuona wewe hauna uwezo wa kukidhi vigezo vya kuifikia haki ya Mungu. Nataka nionyeshe kisa kimoja. Fungua kitabu cha Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Kama naenda haraka utaniambia nipunguze spidi. Punguze spidi. Angalia mstari wa 27. Mathayo 5:27. Mathayo 5:27. Anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Vipi hiyo sheria? Ni nzito. Yesu anazungumza nao kuhusu sheria ya Musa. Anaposema mmesikia kwamba imenenwa usizini, huu mstari imenenwa katika Agano la Kale. Sheria ya Musa imesema usizini. Kwa hiyo hawa watu walichokuwa wanakifanya ni kwamba wanajiepusha na uzinzi kwa gharama yoyote wanayoweza. Yesu anapokuja anawaambia kwamba Musa aliishia hapa, kwamba usizini, jiepushe na uzinzi kwa namna yote unayoweza. Lakini mimi nasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni. Kwamba wao walitafsiri dhambi ni pale unapoifanya.
Lakini tafsiri ya Mungu ya dhambi ni pale nia ya kutenda dhambi, hata kama utaizuia, kwa Mungu umetenda dhambi. Okay. Angalia Mathayo 5:21. Mathayo 5:21. Anasema, mmesikia watu wa kale walioambiwa. Watu wa kale ni watu gani? Watu wa Agano la Kale. Usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza. Na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Mnaona Yesu anafanya kazi kwamba wao walikuwa na tafsiri kwamba dhambi ni kuua, lakini kabla ya kuua ni nini? Mtu amekukasirisha ndio unaenda kuua, si ndio? Sasa hata kama umepata hasira na ukajizuia kufanya kile kitendo, kwa Mungu inatafsiriwa ile ni dhambi. Mwanadamu anahitaji neema ya Mungu. Mwanadamu anahitaji neema ya, hawezi kumpendeza Mungu kwa matendo yake, kwa sababu kiwango cha haki cha Mungu kipo juu mno, hawezi kugusa. Kiwango cha haki cha Mungu kipo juu sana, kwa sababu Mungu anatazama moyo, mwanadamu anatazama nje. Unasema sijagombana naye, kwa sababu nachukua, ukigombana na mtu ile ndio dhambi. Lakini Mungu anasema kabla ya kugombana kilianza nini? Hasira. Anaihukumu hasira. Ndio maana Yesu alikuja. Kwa sababu Yesu asingekuja kuchukua adhabu ya dhambi, hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye angepona. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye angepona. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye angepona. Tukawa tunasoma Mathayo 5:21. Mathayo 5:21. Mathayo 5:21. Mmesikia watu wa kale walivyoambia, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Mtu akiua itampasa hukumu. Na anaposema watu wa kale ni watu wa Agano la Kale, sheria ya Musa. Sasa Yesu anapokuja kwenye sheria ya Musa ilipoishia, anaongeza. Kwa nini Yesu alikuwa anaongeza? Ili kumwonyesha mwanadamu kwamba unanihitaji mimi, unamhitaji Yesu. Kwa sababu mwanadamu alikuwa anahisi anaweza kumpendeza Mungu kwa juhudi zake, lakini anapokuja kufunuliwa haki ya Mungu ilivyo, utakatifu wa Mungu ulivyo, kiwango cha utakatifu wa Mungu, hakuna mwanadamu anafika. Kwa sababu hakuna mwanadamu anafika, tunamhitaji Yesu. Afanye nini? Asimame kwa ajili yetu. Ndio maana tunapomwamini Yesu tunaondoka kwenye wasiwasi wa kwamba nikifa leo nitaenda wapi? Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba wokovu tulioupokea ni wa milele. Hauishi kwa sababu ulikuwa na hasira na mtu. Hauishi kwa sababu ulitenda dhambi fulani. No. Yesu anasimama kwa ajili yetu. Anasimama kwa ajili yetu. Wokovu hauna mwisho. Watoto wangu wadogo nimewaandikia ili kwamba msitende dhambi. Lakini mtu akitenda dhambi asimkimbie Mungu. Mtu akitenda dhambi asiache huduma. Mtu akitenda dhambi asiache kwenda kanisani, asiache kuomba. Afanye nini?
Ufahamu wako uelekezwe kwamba tunaye mwombezi kwa Baba. Mwombezi ni nani? Nimesema ni wakili. Neno mwombezi na maana ya wakili. Tunaye mtetezi. Na anasema huyu mtetezi ni Yesu Kristo mwenye haki, ndiye kipatanisho cha dhambi zetu sisi waamini na dhambi za nani? Za ulimwengu wote. Maana yake hata mtu ambaye hajaokoka muda huu, Yesu ni kipatanisho cha dhambi zake, ila hajui. Ndio maana ni jukumu letu kwenda kuambia. Injili itakuwa ni nini? Yesu alikufa kwa ajili yako. Kubali hilo. Mtu akilikubali hilo anaokoka. Akilikubali hilo anasamehewa dhambi zake. Kwa kuwa msamaha wa dhambi tafsiri yake ni kuondolewa adhabu ya dhambi. Ndio maana ya msamaha wa dhambi. Kwambia umeokoka. Nini maana ya kuokoka? Maana ya kuokoka ni kusamehewa dhambi. Ndio maana ukiwa mwamini ni lazima uweze kuwa na ufahamu kwamba umesamehewa dhambi zako zote. Sio ulizofanya wiki iliyopita. Hata dhambi unaoifanya muda huu imesamehewa, hata dhambi utakayoifanya baada ya miaka 10 imesamehewa. Kwa nini? Yesu alishughulika na dhambi zote. Ndio maana injili inaitwa habari njema. Kwa nini habari njema? Kwa sababu imeleta suluhisho la dhambi milele. Kwa hiyo hutajiuliza kwamba japokuwa nimeokoka, wakati nakufa nilikuwa nimetengeneza na Mungu au sijatengeneza na Mungu. Halitakuwa swali la msingi kwako, kwa sababu unao ufahamu kwamba Mungu hahusiani na mimi kwa matendo. Utaweza kusema, kwa hiyo mtumishi unaruhusu dhambi? No, siruhusu dhambi. Na kufundisha uhalisia wako. Na kiuhalisia ukielewa haya ninayoyasema, unashinda dhambi. Huo ndio ukweli. Ukielewa hiki, kwa sababu kinachofanya watu watembee kwenye dhambi sana ni ufahamu wa dhambi, kutokujua kwamba wamesamehewa dhambi zao. Ndio kinachofanya watembee kwenye dhambi sana. Kwa nini? Anataka kuwa makini. Familia, unataka kuwa makini, unatembea kwa step. Kila unapojaribu kutembea kwa step ndipo unapoanguka. Lakini ukirelax ukamtazama Yesu, utaishi maisha ambayo huwezi ukajua hata kama umetenda dhambi. Kwa nini? Moyo wako umetambua haki ya Mungu katika Kristo juu yako. Angalia kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza. Kwa hiyo nimesema kwamba kiwango cha haki cha Mungu ni kipo juu sana. Ndio maana Yesu anapowaambia wale ndugu kwamba mmesikia ya kwamba usizini, lakini mimi nasema kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amesha kuzini naye moyoni. Wanaona kwamba hakuna anayepona. Kwa sababu hiyo watamhitaji Yesu. Kwa sababu hiyo watamhitaji Yesu. Angalia Warumi 8:1. Warumi 8:1. Anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Ni adhabu ya nini? Adhabu ya dhambi. Hakuna. Neno hakuna lina maana hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Kwa nini hakuna hukumu ya adhabu juu yao? Ni rahisi sana. Yesu alichukua adhabu yao ya dhambi. Hiyo ndio imani. Tuna changamoto ya waamini wengi hawaamini. Yaani walokole wengi hawaamini. Yaani umeokoka lakini huamini. Huamini nini? Bado hujakubali msamaha wa dhambi. Bado hujakubali msamaha wa dhambi. Ndio maana kuna mtu alianguka kwenye dhambi miaka labda 20 hata 10 imepita 30, mpaka leo mtu anakuambia no, kuna dhambi inanitesa, ninahisi sijaitubia vya kutosha. Anahisi hajaitubia vya kutosha. Changamoto yake huyo mtu sio kwamba hajaitubia dhambi vya kutosha. Changamoto yake ni ufahamu wake. Hajui dhambi inasamehewa vipi.
Anafikiri kwamba dhambi inasamehewa kwa kuomba msamaha, kwamba ukitenda dhambi unaambia Mungu naomba nisamehe. Dhambi haisamehewi hivyo. Dhambi inasamehewa kwa kufa. Kwa sababu maana ya neno msamaha nina maana ya ondoleo, kwamba dhambi inaondolewa kwa kufa, kwa sababu dhambi inadai mauti. Dhambi inadai kwamba mtu akitenda dhambi tu haihitaji uombe msamaha, inahitaji ufe. Sasa ndio imani katika Kristo inapokuja kwamba badala ya kufa mimi alikufa mtu mwingine. Mabadilishano ya ajabu. Hakuna hukumu ya dhambi, hakuna adhabu ya dhambi, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Yeyote aliye katika Kristo Yesu hana hukumu ya adhabu. Sasa tunapozungumza kuhusu ukuaji wa kiroho, unakuja hapa. Mnaweza mkaelewa sasa ni kwa nini niliwaambia unaweza ukawa unaomba muda mrefu lakini hujakuwa kiroho. Kwa nini? Mfano, unafunga siku 21 kavu, unaomba toba. Toba ni nini? Kwamba Mungu nisamehe, ninaomba nisamehe, naomba nisamehe, naomba nisamehe, siku 21. Usichokijua ni kwamba Mungu alishakusamehe. Mungu alishakusamehe. Injili ni habari njema. Mungu alishakusamehe. Hakukusamehe kwa sababu uliomba msamaha. Alikusamehe kwa sababu uliamini. Uliamini msamaha wa dhambi. Uliamini kwamba Yesu alikufa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako. Sasa kwa kusema hayo ni lazima tuelewe kwamba ukuaji wa kiroho unaletwa na maarifa. Unaletwa na nini? Maarifa. Ukikataa maarifa, unakataa kukua kiroho. Knowledge, maarifa, maarifa, elimu ya Mungu. Na hiyo elimu ya Mungu maana yake itakuwa ni kuhusu kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Tunakaa hapo tu, kazi aliyoifanya Yesu msalabani. Tunajifunza kuhusu hiyo kazi, alifanya nini katika zile siku tatu. Mwamshe jirani yako. Yes. Pole. Sawa, siku tatu. Zile siku tatu ndio zinaleta ukuaji wa kiroho. Ufahamu wa zile siku tatu, Yesu alifanya nini alipokufa, alipozikwa na alipofufuka kutoka kwa wafu. Unapolielewa hili, akili yako inakuwa. Akili yako ikikua, unaanza kuishi maisha ya uhuru, maisha yaliyo mbali na hofu, maisha yaliyo mbali na kumwogopa Mungu, maisha ya pumziko. Kwa sababu umejua katika zile siku tatu maisha ya mwanadamu yalibadilishwa kwa 100%. Katika kufa, kuzikwa na kufufuka kwake ndipo tulipojitambulisha naye. Yesu alipojitambulisha na sisi. Badala ya sisi kufa, Yesu alikufa, akazikwa na akafufuka kwa ajili yetu. Na kwa hilo sisi tumehesabiwa haki, maana yake tumesamehewa dhambi. Na katika kipindi kilichopita nilisema ukuaji wa kiroho una mwelekeo. Kuna mwelekeo wa kukua kiroho. Maana yake unapokuwa kiroho kuna kitu unakijua kwamba hiki ndicho kitakachonikuza kiroho. Nacho ni nini? Maarifa kuhusu kazi ya Yesu msalabani. Sio kitu kingine. Sawa? Sio kitu kingine. Ndio maana niliwaambia maarifa kuhusu biashara ni mazuri, si ndio? Kuhusu ndoa ni mazuri. Vyote vinatusaidia, lakini haviwezi kutukuza kiroho. Haviwezi. Kwa sababu ukijifunza kuhusu ndoa utakuwa na ufanisi kwenye ndoa yako, lakini hujakuwa kiroho. Kwa sababu kukua kiroho ni kumjua Mungu. Maarifa ya ndoa haiwezi kufanya umjue Mungu. Ukijua biashara utakuwa na ufanisi kwenye biashara yako, lakini hujakuwa kiroho. Kwa sababu kukua kiroho ni ufahamu kuhusu Mungu. Kwa hiyo ukuaji wa kiroho una mwelekeo. Na wewe unapotaka kukua kiroho, manake unajua taarifa specific Ninayohitaji. Taarifa maalum kabisa kwamba hiki ndicho ninachokihitaji kwa ukuaji wangu wa kiroho. Kwa hiyo akili yangu nitaiweka hapa. Nataka nijue Yesu alifanya nini. Nataka nijue Yesu alifanya nini. Ukishajua hilo, unaweza kukua, unaweza kukua, unaweza kukua kiroho. Unaweza kukua kiroho. Kwa hiyo mwamini ni mwanafunzi wa wokovu maisha yake yote. Mtu aliyeokoka ni mwanafunzi wa somo la wokovu maisha yako yote mpaka unaondoka duniani. Utakuwa unajifunza nini? Yesu alifanya nini kwenye zile siku tatu? Maisha yako yote na maswali yako yote kuhusu wokovu. Una swali gani kuhusu wokovu? Linajibiwa na kujua Yesu alifanya nini siku tatu. Swali lolote, mfano, Mungu yuko wapi? Hili swali. Umejua yuko ndani. Yupo ndani yako, si ndio? Umejuaje? Ni kwa sababu umeijua kazi iliyofanyika na Yesu ndani ya zile siku tatu. Kwamba Yesu alipofufuka kutoka katika wafu, si alinisamehe dhambi, ameruhusu Mungu kukaa ndani yangu. Maswali yote kuhusu wokovu yatajibiwa, maswali yako yote kuhusu wokovu maana yake yatajibiwa na ufahamu wa hizi siku tatu. Nini chanzo cha dhambi? Utajua utakapojifunza kuhusu wokovu. Kwa nini watu wanakufa? Haya ni maswali waamini wengi wanayo. Mtu anajiuliza kwa nini watu wanakufa? Mtu akifa anaenda wapi? Haya maswali yanajibiwa na nini? Ufahamu wako kuhusu wokovu. Kwa hiyo wokovu ni somo pana. Sawa? Wokovu sio kwamba tu Bwana Yesu alikufa kwa ajili yangu, linaishia hapo. Sasa linaanza kutanuka kujua Mungu na kazi yake kwa wanadamu. Mojawapo ya maswali utakayopata majibu ni hayo. Ufufuo maana yake nini? Ni maswali ya msingi. Na watu wamechanganyikiwa, waamini hawafahamu. Mtu ajui ufufuo umeshafanyika au hujafanyika. Ufufuo upoje? Unyakuo ni nini? Mshasikia kuhusu unyakuo? Si ndio eh? Yeah. Na ni mojawapo ya maeneo ambayo yanawapa watu changamoto. Ni nini? Ni lini? Yanajibiwa na nini? Wokovu. Unapojua Mungu alifanya nini katika Kristo, basi unaweza kuyajibu haya maswali. Ukiweza kuyajibu haya maswali, tunasema wewe umekuwa kiroho, kwa sababu unakuwa uko huru katika kila eneo unalijua. Watoto wanatoka wapi? Eh? Watoto wanatoka wapi? Wanazaliwa. Lakini ujumbe wa wokovu utakujibu maswali ya namna hiyo ambayo watu wengi wanakosa majibu yake. Mwisho wa siku na wakati unashindwa kuomba sahihi. Kwamba ikitokea unamwombea mtu ambaye hajapata mtoto au anahitaji mtoto, unamwombea kitu gani? Huwezi ukajua unaomba nini usipojua watoto wanatoka wapi. Watoto wakifa wanaenda wapi? Je, mtu anazaliwa na dhambi? Je, mtu anazaliwa na dhambi? Dhambi ya asili ni nini? Huwezi kuwa na majibu ya hilo swali isipokuwa umejifunza kuhusu wokovu. Ndio maana wokovu ni somo pana, na kuna baadhi ya watu nikiwaambia Biblia ni kitabu cha wokovu, nasema hapana bwana, wokovu ni sehemu ndogo tu ya Biblia. Sio kweli. Wokovu sio sehemu ndogo tu ya Biblia. Wokovu ndio Biblia yenyewe. Biblia iliandikwa ili iwafundishe watu kuhusu wokovu, iwafundishe watu Mungu alifanya nini kwa habari ya dhambi. Mwisho wa dunia ni nini? Upoje? Haya ni maswali ambayo wokovu unajibu. Mwisho wa dunia ni nini? Na mwisho wa dunia upoje? Mbinguni ni wapi? Yeah? Mbinguni ni ngapi? Naomba nisaidie kumfungulia. Mpe siti yake mweke pale. Yeah.
Wekea hapo hapo. Karibu sana. Karibu sana. Mbinguni ni wapi? Hii ni swala la msingi. Kuna watu wapo kwenye wokovu miaka 30, lakini leo ukiwauliza mbinguni ni wapi, hawajui mbinguni ni wapi. Watakwambia mbinguni ni juu. Kabisa. Watakwambia mbinguni ni juu. Tukifa tunaenda wapi? Tunaenda juu. Lakini Biblia haifundishi hivyo. Ufahamu juu ya wokovu utakujibu maswali hayo yote. Haya maswali yote pamoja na mengine yanajibiwa na ufahamu juu ya wokovu. Hivyo ukuaji wa kiroho haukwepeki. Kuingia darasani kujifunza kuhusu wokovu hakukwepeki. Tunapenda maombi sana. Waamini tunapenda maombi, tunapenda kuomba mno. Lakini Mungu anataka tujipende kujifunza sana, kwa sababu kwa kujifunza tutajua namna ya kuomba sahihi. Ndio maana kanisa la kwanza, mtu akiokoka alikuwa anaingia darasani. Mitume walikuwa na madarasa ya kuwafundisha, ni madarasa ya kuukulia wokovu. Sasa tukisema kuukulia wokovu, mtu anasema kuukulia wokovu bwana ni kwa mtu aliyeokoka leo. Aliyeokoka mwaka juzi, anayeokoka leo, wote wanahitaji kukua, kwa sababu kuna jambo ulijui kuhusu wokovu. Unapaswa ufundishwe. Unapaswa ufundishwe. Na tofauti ya waamini ni maarifa. Waamini wote tupo sawa. Roho Mtakatifu aliyepo ndani yangu ndio yupo kwako. Utofauti wangu mimi na wewe ni maarifa. Ndio maana tuna mchungaji, tuna washirika. Hiyo inamaanisha nini? Mshirika huyu naye akikua kwenye maarifa, naye atakuwa mchungaji, atawafundisha wengine. Wale nao watakuwa wachungaji, watawafundisha. Sasa ndio jinsi ya Mungu hiyo. Kwa nini utofauti wetu ni maarifa, sio kitu kingine chochote? Roho zetu hazikui. Yaani siku uliokoka, roho yako ina kila kitu alichonacho Mungu. Kila alichonacho Mungu, roho yako inacho. Shida iko wapi? Akili. Akili yako inapaswa ijue ni nini kipo kwenye roho yako. Mungu aliweka nini? Kwa sababu alipokuokoa tu alikupa roho yake. Je, roho ya Mungu ina kitu gani? Roho ya Mungu inaweza kufanya nini? Itachukua maisha yako yote hapa duniani kujifunza kuhusu haya. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa maarifa. Kipaumbele cha Mungu kwa waamini ni maarifa kuhusu wokovu. Andika hiyo kwa herufi kubwa kabisa. Andika maarifa kuhusu wokovu. Maarifa kuhusu wokovu. Upendo, daftari lako linaisha. Daftari lako linaisha. Maarifa kuhusu wokovu ni kipaumbele cha Mungu kwa waamini. Ni kipaumbele cha Mungu kwa waamini. Leo ukimuuliza swali, sasa maarifa kuhusu wokovu ni kipaumbele cha Mungu kwa waamini. Leo ukimuuliza Mungu swali kwamba Mungu, nini kipaumbele chako kwangu? Hata kwambia nataka kukupa gari jipya au nataka kukupa nyumba gani, atakwambia nataka unijue. Hicho ndio kipaumbele cha Mungu kwa kila mwamini, nataka unijue. Unajua binadamu tuna shida nyingi. Sasa kwa sababu tuna shida nyingi, tunataka Mungu atatue shida zetu, na anaweza kutatua na anazitatua. Lakini kuna wakati hatujui kipaumbele cha Mungu. Ndio maana kipaumbele cha Mungu tunaweza tukakiweka mwisho, kipaumbele chetu tunakiweka mbele kwanza. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka umjue. Hiyo ndio furaha yake. Angalia kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5.
Sura ya pili mstari wa 5, nitaanzia mstari wa 3. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 3, nitasoma mpaka wa 5. Kimuuliza Mungu, nini unataka kitu, yani ni kitu gani unakitaka kwangu? Anakuambia nataka unijue. Hicho ndio kipaumbele chake cha kwanza. Waraka wa kwanza Timotheo 2, nitaanzia mstari wa 3. Anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote wafanye nini? Na kupata kujua yaliyo kweli. Mstari unaofuata anasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mstari wa 4 anasema ambaye hutaka watu wote waokolewe. Kwa hiyo kwenye akili yake Mungu saizi anawaza wokovu. Kwenye akili ya Mungu anawaza Injili. Changamoto yetu sisi ni kwamba hatuwazi Injili. Tunawaza maisha yetu kwanza. Kwamba Mungu nataka mambo yangu kwanza yanyoke. Lakini Mungu anachokiwaza watu waokolewe, wakishaokolewa sio wanunue gari 0 kilomita, si ndio? Au baada hapo waolewe au waoe. Anasema baada ya hapo ni nini? Wajue yaliyo ya kweli. Yaliyo ya kweli ni yapi? Kumhusu yeye. Nijue mimi. Kwa sababu asilimia kubwa ya changamoto za waamini zinatokana na maarifa. Zote ziandike. Asilimia kubwa zinatokana na maarifa. Maarifa yapi? Hawamjui Mungu wao. Hawamjui Mungu wao. Ukimjua Mungu wako utaweza kuenenda kwenye maisha mengine vizuri kabisa. Lakini usipomjua Mungu wako, hata kwenye maeneo mengine inakuwa ni changamoto. Kwa nini? Umeacha kipaumbele. Kipaumbele ni maarifa. Nataka nikujue. Nataka nikujue. Angalia kitabu cha waraka wa pili kwa Korintho sura ya 4 mstari wa 6. Waraka wa pili kwa Korintho sura ya 4 mstari wa 6. Waraka wa pili kwa Korintho sura ya 4 mstari wa 6. Mungu anataka umjue. Kwa kuwa Mungu anataka umjue, iweke akili yako katika kumjua Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6. Anasema, kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu. Anataka tumjue. Na anajulikana wapi? Katika uso wa Yesu Kristo. Uso wa Yesu Kristo ni nini? Kazi aliyoifanya kwa ajili ya wanadamu, alivyoshughulika na dhambi. Na Mungu ndio anajulikana hapo. Mungu anajulikana katika kazi ya ukombozi. Katika kazi ya ukombozi. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Anaposema elimu, elimu ina maana ya ujuzi. Elimu ina maana ya ufahamu. Atupe elimu ina maana atupe ujuzi, atupe ufahamu wa utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Mungu unaonekana wapi? Katika Yesu Kristo, katika kazi aliyoifanya Yesu. Utukufu wa Mungu sio ule moshi. Tunafahamu kwenye Agano la Kale ilikuwa tunasema utukufu wa Mungu umeshuka. Biblia inatuandikia kwamba kulikuwa na moshi, alifanya moshi au wingu, si ndio? Lakini ile ni lugha ya picha. Lakini utukufu wa Mungu ni Mungu mwenyewe, ni vile Mungu alivyo. Yupoje? Anawaza nini? Tabia yake ni ipi? Tunafahamu tabia ya Mungu. Mungu ana tabia gani? Tusipojua tabia ya Mungu, maombi yetu yanaathiriwa. Unajua? Mfano, Mungu, mtu anapomkosea anamfanya nini? Anamsamehe. Umeijua tabia yake. Lakini kuna mtu mwingine anajua kwamba Mungu ukimkosea anakuletea ajali. Mwingine anajua Mungu ukimkosea anakupa ugonjwa. Mwingine anajua Mungu ukimkosea anakuletea hiki, anakuletea hiki. Usipojua tabia ya Mungu huwezi kuomba sawa sawa. Kwa nini? Unapopata changamoto hujui nani kaileta. Upo katikati, hujui ikemee, hujui mshukuru Mungu. Kwa Mungu asante kwa hii changamoto, au uikemee. Lakini Biblia inasema Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza kabisa. Ni waraka wa kwanza wa Yohana 1:5. Inasema Mungu ni nuru, ndani yake hakuna giza. Manake ndani ya Mungu hakuna chembe ya giza. Ndani ya Mungu hakuna chembe ya giza. Maana yake unapoona giza kwenye maisha yako unajua limetoka wapi? Ndiyo inasema mwivi haji ili aibe, auwe na aharibu. Yohana 10:10. Maana yake tunapoona uharibifu sehemu yoyote, usijaribu kumuhusisha Mungu na uharibifu. Wala usijaribiwe ukaingia kwenye hilo jaribu. Unapoona wizi muda sehemu yoyote, usimuhusishe Mungu. Unapoona kuua, usimuhusishe Mungu. Yohana 8:44, wakati tunaenda mwisho. Yohana 8:44. Yohana 8:44. Tabia ya Mungu itatambulikana kwa ufahamu wako juu ya wokovu. Utajua kabisa kwamba nikitenda dhambi, mwitikio wa Mungu kwenye dhambi ni msamaha, sio adhabu. Maana Biblia inasema, maana Mungu Baba hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika Yohana 8:44. Yohana 8:44. Anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo. Biblia inapozungumza kuhusu tangu mwanzo, ina maana mwanzo. Nani mtu wa kwanza kufa kwenye Biblia? Adam na Eva? Hapana. Mtu wa kwanza kufa kimwili, wale walikufa kiroho wa kwanza. Lakini kimwili nani alikufa wa kwanza? Habili, si ndio? Kwa hiyo aliyemuua Habili ni nani? Kaini, si ndio? Lakini Kaini wazo la kuua lilitoa wapi? Kwa Shetani. Yeye ni Muuaji tangu mwanzo. Maana yake kifo cha kwanza kinachotokea duniani, nani amesababisha? Shetani, Ibilisi, sio Mungu. Kwa hiyo tutakapozungumza kuhusu tabia ya Mungu, inatupa ujasiri wa kusema kwamba aliyefanya hili sio Mungu. Hivyo tunaweza kuomba. Tunaweza kuomba kwamba ninapoona giza mahali popote, sitajaribiwa kumuhusisha Mungu. Kwa sababu ukijaribiwa tu kumuhusisha Mungu, ni umeshirikiana na shetani, giza liendelee kuwepo. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawa. Kwa maana yake utendaji kazi wowote wa shetani tunaupinga. Tunapoona ugonjwa, sio Mungu ameleta ugonjwa. Kama hujapona leo, endelea mpaka upone, kwa sababu sio Mungu na ni mapenzi ya Mungu upone. Maombi yetu tunasema tunayapa umbo, tunaya shape maombi yetu. Tunafahamu namna ya kuomba kwa sababu tumeijua tabia ya Mungu. Tumeijua tabia ya Mungu. Shetani ni muuaji tangu mwanzo. Tangu mwanzo. Tunapata muda siku moja wa kupitia mauaji ya Agano la Kale, kwa sababu kuna watu ukimwambia Mungu haui, akwambia Mungu aliua wazaliwa wa kwanza wa Misri, si ndio? Mungu aliua watu gani? Mauaji mengi sana ya Agano la Kale. Agano la Kale limejaa mauaji mengi sana. Na yale mauaji yakitokea, Biblia imeandika Mungu aliua, Mungu aliua. Ukija kwenye Agano Jipya anasema mwivi haji ila auwe, aibe na aharibu. Haya, ukisoma Yohana 8:44 inasema Ibilisi ndo alikuwa nani? Muuaji tangu. Baada hapo mtu anasema Biblia inajipinga yenyewe. Agano la Kale linasema Mungu aliua, Agano Jipya linasema muuaji ni Shetani, Ibilisi. Huo ni wito wa kupata mwalimu wa neno la Mungu. Ni wito wa kufundishwa kwamba mauaji ya Agano la Kale nani aliyafanya na kuanza kuyapitia. Na ukifundishwa na kuanza kuyapitia utamuona anayeua kwenye Agano la Kale, na utagundua kwamba anayeua katika Agano la Kale sio Mungu. Sio Mungu. Ni Shetani, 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 Shetani. Namalizia kwa kusema hivi. Ufahamu wa watu wa Agano la Kale haukuwa mkubwa sana kuhusiana na Mungu. Kilichokuwa kinatokea, kila kinachotokea walikuwa wanasema Mungu amefanya. Kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya. Kwa kutumia ujinga wao, shetani alijificha hapo. Tunapokuja kwenye Agano Jipya, Yesu ameweka nuru. Nuru inapoangaza, unaweza kujua kwamba ni nani anafanya hili, ni nani afanyi hili. Na itahitaji muda kuweza kujifunza kuhusu haya. Lakini ukuaji wa kiroho ni maisha yetu yote, tujifunze kuhusu Mungu. Unaondoka na hili, ukiona giza, ukiona uharibifu, sio Mungu. Haipo kabisa. Mtoto wako anaumwa, muombee. Changamoto yote inatokea, omba changamoto iondoke. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hahusiki na hiyo changamoto, sio yeye aliyeleta. Na Biblia inasema hivi, jaribu ni kawaida kwa wanadamu, lakini katika kila jaribu Mungu hufanya mlango wa maana yake. Kwenye jaribu, jukumu la Mungu ni kukutoa, sio kukuingiza kwenye majaribu. Nani anakuingiza kwenye majaribu? Mjaribu. Haleluya. Wow, mwenye swali tafadhali, kabla hatujaahirisha. Mwenye swali? Huna swali? Swali? Hauna swali? Pendo, tumeelewana vizuri? Wow. Basi simame juu tumshukuru Mungu.